Kila siku.
Kumbuka anakung'ang'ania wewe.
Ananing'ang'ania.
Eh?
Kuna vitu ambavyo amevimisi. Mimi ndio Masha Manyonyo, mimi ndio Masha Mapenzi bwana. Mimi ndio Simba jike. Unachezea?
Wewe unaona kama amemisi kitu gani kutoka kwako?
Atakuwa amemisi. Mapenzi yangu seme kwa nguvu sindikodi, mapenzi yangu ndo kayamisi.
Masha Love, ulizungumza kwamba umeweza kujenga nyumba Salasala, na moja kati ya dili ambalo limekufanya ujenge nyumba ni dili ambalo umelisaini ambalo unatangaza brazia pamoja na mikanda ya kupunguza tumbo. Lakini Dr. Kumbuka alikanusha akasema una nyumba bali umepanga Vingunguti.
Vingunguti ni kwetu ambapo ndo nimezaliwa, Masha Manyonyo, Masha Love, injini ya jiji. Nikiamua kulitingisha jiji nalitingiza kama hivi. Unaona hapo hapo mimi najenga Chanika.
Ndio.
Umenyelewa? Huko Salasala ni nyumba ambayo nilipewa ubalozi wangu wa kwanza na Esther Dalali, ana mbaya mbaya. Ni nyumba ambayo haijaisha, yani ipo kati tu alinisaidia kujenga msingi. Nitaimaliza mimi mwenyewe. Lakini mimi najenga Chanika, ndio nyumbani kwangu.
Masha, umeonekana
Nyumba yangu nitaipost. Sina ubabai.
Masha, ulikuwa karibu sana na Konde Gang, lakini sasa hivi umeonekana kama umekataa. Lipi ambalo limekukuta Konde Gang kwa Harmonize, Konde Boy?
Kiukweli kabisa, Diamond ni hatari kabisa. Unajua Diamond ni mtu ambaye mimi naogopa. Alafu kwanza sasa hivi na mwa Diamond anamposa Zuchu ujue. Kama kikopo unajua ananitisha.
Anakutisha kwa nini?
Mimi naogopa kwa sababu yani kimposti, jamani nyinyi wa Tanzania mtu angalieni kwanza. Kwa sababu Bigi akiposti picha anaweka kikopa kwa ule mtoto. Hivi nyie mmeona? Umeona au hujaona?
Tumeona.
Mara anamwekea vikopa vya pinki, mimi naogopa ujue.
Tunazungumza upande wa
Na Zuchu yuko bikra. Zuchu bikra. Kwa nini anapostiwa na vikopa na Diamond?
Bosi wake.
Masha, Masha, nisikilize.
Bwana mimi naogopa. Ah bwana.
Masha, sikiliza. Ulikuwa karibu na Konde Gang. Tunazungumza Konde Gang. Lakini sasa hivi umeonekana design fulani kama umewakataa. Nini ambacho kimetokea? Shida ni nini?
Dawa zangu za chooni kama unavyoziona, hii inasugua dawa hatari. Hii inasafisha roho nzuri, hii inasafisha, yani ukipiga deki na hii, sio malumalu tu, hata kama roho yako iko mbaya. Hii hapa tukikumwagia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Harmonize ana roho mbaya kwako?
Ndio maana nakwambiaje, mwambie atumie hii hapa kwanza.
Kauli yako inatupa utata.
Hii mwambie atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, atakuwa na tabia nzuri, atakuwa na heshima na ataheshimu wakubwa wake na mabosi zake.
Ni kosa gani ambacho ameweza kukufanyia wewe unaona kabisa huyu ana roho mbaya na umeweza kumtambulisha kabisa kwenye hii bidhaa yako ya sabuni kwamba asafishe roho yake mbaya? Ni kosa gani?
Kwanza kabisa bidhaa zangu wanatumia watu wenye roho mbaya, wenye vyoo ambavyo yani vyoo kwake kuna vyoo, tukizungumzia vyoo kuna vyoo viwili ujue. Kuna choo cha binadamu ambacho kipo katika mwili wake. Alafu vile vile kuna choo ambacho kiko wapi? Ndani. Kwa hiyo mimi namshauri huyo mtu wenu atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, alafu mimi nitamuongelea hapa. Bye.
Kwa maana hiyo Masha, Masha, sikiliza.
Masha, Masha.
Wewe Masha, wewe unaenda wapi sasa? Umekuacha njia panda na Watanzania wanatamani kufahamu Harmonize alikufanya nini? Hebu tuambie, Harmonize alikufanya nini?
Huyo ni nani jamani, mbona mmeniganda?
Msanii mkubwa Tanzania.
Sanii Konde
Mnataka tupigane, mbona mnanizingua?
Basi.
Ni msanii mkubwa Tanzania.
Mnataka niwapige, nitampiga mtu kichwa. Mmenielewa?
Basi, basi, basi.
Sitaki kumtaja huyo mtu.
Basi kwani
Ana roho mbaya, mwambieni atumie hii hapa kwenye choo chake cha mwili, roho yake itakuwa nzuri.
Ni kosa lipi ambalo linakufanya wewe uweze kumwona na roho mbaya Masha?
Tukubandike kope, unaongea sana.
Kwani Harmonize amekufanyaje?
Umependeza. Vua jamani, amependeza.
Harmonize amekufanya nini?
Tukubandike kope, utapendeza.
Tulia basi Masha. Harmonize amekufanya nini?
Huyu jamani ajui mimi nina cheti cha Mirembe, yani dunia nzima inanijua. Hazifanyi kazi.
Harmonize amekufanya nini Masha?
Nakwambiaje? Wewe mwambie aje kuvaa ndala, nauza 5,000 tu.
Ndala 5,000. Sawa, hujatuambia Harmonize amekufanya nini? Unasema na roho mbaya akakufanya nini?
Amenitongoza.
Harmonize kakutongoza. Kwa hiyo ukamkataa.
Hapana, nimelala nayo.
Harmonize ana mzungu sasa hivi, unazungumzaje kapo yako?
Wewe ngoja nikwambie, kapo mimi ninajua ni moja, suni inakuja, tulia.
Kapo gani?
Yaani dunia itasimama.
Kapo gani?
Kampuni moja, mimi sitaki kuzungumzia huyo mtu.
Moja.
Msiniforce, yani simjui kwanza.
Kwani kuna shida gani Masha Love?
Yaani simjui. Kwani ni anatokea wapi?
Konde Boy jeshi.
Anatokea
Tanzania. Ni Mtanzania halisi.
No comment, I don't know about you.
Makonde halisi.
I don't know about you. I don't know about you.
Kwani
Na nitawamwagia dawa zangu kwa sababu subiri ni wa
Hivi mnajua mtaonekana baadaye.
Sasa mbona unakuwa una hamu hamu sana ya
Kaeni kwa kutulia hapa, tunapiga ngoma, watoto wangu wanacheza. Nimekuja na malaya, nimekuja na pisi kama zote. Tutabaluza na watu wamevaa vijola. Wanaingia sasa hivi. Subiri tucheze ngoma, acha kuhoji maswali kama hayo.
Kwa
Kigoma cha Masha hicho?
Umekoma umbea.
hiyo wewe baada ya kumtongoza na Harmonize ndio umemchukia.
Utatoboka. Hajawahi kunitongoza, simjui.
Tumesema kakutongoza.
Hapana, mimi simjui huyo mtu.
Harmonize ana mzungu sasa hivi Masha.
Simjui huyo mtu ni nani.
Ana mwanamke mzungu.
I don't know but huyo mtu.
Umesema
Wewe utakuwa ni mtu wa huyo kiswaswadu. Na nitakupa ngumi utuamini kwenye maisha yako.
Masha umesema kwamba
Yaani nitakupiga.
tungojee kwa
Kwani unaning'ang'ania wewe?
kapo kubwa duniani. Ni kapo ipi ambayo
Nitakuja best.
haina jina hiyo kapo?
Hiyo yani ni kubwa watu wa mtu waamini. Kama unavyojua WCB hawanaga kazi mbovu mbovu.
Bwana Masha, tunashukuru sana bwana.
Kwa hiyo ni mzungu wa WCB hiyo kapo.
Ah, wewe
Masha tunashukuru bwana. Tunashukuru sana.
Basi asante sana Masha kwa kuweza kutupa muda wako.
Dr. Kumbuka nakusalimia. Dr. Kumbuka nakusalimia. Sawa, tuzungumzie ubalozi wako basi.
Na Chalo yuko hapa na kama unavyoona Esther Dalali ni kiboko. Esther kafanya mimi nimeenda Uturuki jamani. Aheshimiwe Esther Dalali popote alipo bosi wangu.
Umetengeneza shepu.
Jamani nimetengeneza chuchu.
Lakini mbona alitengeneza halijaonekana kama limetengenezeka hilo.
Masha.
Hapana, shida iko wapi? Unataka mimi nivue nikuoneshe chuchu ilivyo? Chuchu hii anaijua mume wangu. Nimetengeneza chuchu wewe.
Usivue bwana, usivue.
Hey.
Kwa shilingi ngapi? Yaani mpaka mwisho kufikia kwamba chuchu yako imetengenezwa kwa shilingi ngapi?
Esther Dalali alitumia milioni 60 tu kutengeneza chuchu zangu.
Zote mbili.
Chuchu nilikuwa sina chuchu ndugu mtangazaji.
Na chuchu zilikuwa konzi.
Zilikuwa chuchu tunasema hichi kidude cha hapa.
Zimekuwa konzi. Basi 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 basi.
Na sivui inaonyesha chuchu tunasema kidude cha hapa. Cha nimefahamisha. Chuchu amenitengenezea chuchu, nimekata nyama za umu kwenye paja. Ziwa lilikuwa lina kilo nyingi, lilikuwa naumia. Kuna muda nilikaa naumwa mgongo. Namshukuru sana bosi wangu Esther. Na hivyo sasa tunataka kwenda Marekani. Saffron inatufaa tunaenda wapi? Marekani kwa sababu ina TBS.
Sawa.
Ni dawa ambayo hatari sana. Mimi naogopa ujue.
Basi Masha Mapenzi tunashukuru bwana.
Ah, nawapenda sana jamani.
Japokuwa umetupiga.
Ah, nawapenda jamani, nawapenda.
Asante kwa ngumi zako mama.
Na kachori pia hizi hapa. Na nina miguu ya kuku.
Unajua umeniumiza wewe.
Nakwambia nina kachori na nina miguu ya kuku. Na nina glasi za juisi.
Bwana Masha shukrani.
Kaa vizuri.
Basi basi.
Kaa vizuri kabisa.
Basi basi.
Sina ubabaji.
Utajibu leo,
Utajibu leo, wewe subiri. Ataniua jamani, au ananipa talaka. Ina maana sawa, mimi nimeolewa ina ina maana nani bado hata kama nimeolewa jamani, hata akikuja mjema.
Masha una mume jamani, mimi sasa sinawapisha. Mimi naomba kupita. Nimwache mkwe wangu kwanza ongee. Masha kwenye page yako ya Instagram umeposti Dr. Kumbuka huku ukiwa umeweka caption kwamba unampenda sana. Alafu ukiangalia
Kwanza kabisa Watanzania wanajua Kumbuka atabaki kuwa mtoto wangu. Umenielewa? Atabaki na nini? Atabaki kuwa mtoto wangu sababu nimezaa naye. Wewe utamkimbia mtu uliozaa naye? Kidogo tunatambua kidogo. Lakini Dr. Kumbuka amekuwa sawa sana. Zamani. Na moja kati ya ndoto yako yule bipolar inafanana kukumbuka. Unajua kukumbuka sio ana bipolar tu. Kumbuka ni kamjui. Babangu mtoto na mimi naoga, lakini ni kamjui. Umenielewa?
Maana kwa nini Masha Love umetuacha njiani mama?
Nimwache mtaki.
Umtaka.
Kwa nini? Tumecheza hatujarudiana, tumecheza. Kwanza mimi simtaki huyo. Ananing'ang'ania kila siku.
Kumbuka na kung'ang'ania wewe.
Ananing'ang'ania.
Eh?
Kuna vitu Ambavyo wamevimisi. Mimi ndio Masha Manyonyo, mimi ndio Masha Mapenzi bwana. Mimi ndio Simba jike.